Ukiwa unapata hedhi siku 3, ya nne ukapumzika, alafu ya tano ikatoka tena damu. Ni swali ambalo tumeulizwa hapa. Kwa kawaida mwanamke inabidi apate hedhi mfululizo. Tunafahamu kwamba let's say kwa mtu wa siku 5 manake apate damu siku ya kwanza inakuwa nyingi, inaongezeka, inapungua, inapungua mpaka siku ya mwisho. Lakini wapo wanawake ambao wanapata hedhi then ina peak, alafu baadaye inapotea, alafu inakuja inarudi. Ni jambo la kawaida endapo kutakuwa hakuna dalili nyingine. Kama kutakuwa kuna dalili ninazozitaja hapa, ni jambo ambalo si la kawaida. Dalili ya kama damu hiyo kutoka nyingi kupita kawaida, hali ambayo kitaalamu tunaita menorrhagia, tulitaja kiwango cha damu ambacho mwanamke anatakiwa kukipata kipindi cha hedhi. Lakini pia damu hiyo isiwe na mabonge mabonge sana, yaani kama kuna mabonge mabonge basi yasizidi saizi ya sarafu ya shilingi 100, namaanisha zile clots. Lakini dalili nyingine kama mtu huyu awe hana discharge ambazo zina harufu mbaya, apate maumivu makali ambayo hayavumiliki. Dalili hizi nilizozitaja hapa zikiambatana na dalili hiyo ya hedhi kuwa hivyo, maanake kuna kitu hakiko sawa. Ila kama hauna changamoto nyingine yoyote, hedhi yako ina flow, the rest ya dalili nilizozieleza hapo zote zimekaa poa, maanake hili sio jambo la kukutisha. Ni kawaida na hongera, kwa sababu kuna watu wanaitafuta hedhi na hawaipati. Share makala hii na mtu fulani, utakuwa umemsaidia. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS. Jitambue, jitibu, jiamini.